Sasa si ndio maana nasema msiuze humu kwa sababu hawa ni wezi.
Unavuna kwa mfano unalima soya labda ufuta. Unafika muda wanakuambia hivi ukipeleka labda sokoni wanakamata.
Sasa unaona hiyo anachokuambia hao, yaani huyo wewe anakukingia ukuta ili akuibie vizuri. Hivyo umesikia wapi nchi? Mheshimiwa DC, makamu mwenyekiti yuko wapi? Huyu ndio makamu mwenyekiti wenu, au sio? Huku Madaba, kumbe wananchi mnawakamata wakienda kuuza ufuta wao na nini. Kwa hiyo hapa kuna mtu wakati.
Mheshimiwa, hili tutachangia hoja wengi. Linatuumiza kwa kweli.
Yaani hii kuna mtu wakati yupo hapa katikati ambaye wewe unashinda shambani, unahangaika kulima mazao yake, akiona wewe unakaribia kuvuna, yaani yeye anachokuja ni kushambulia serikali.
Ili kuvumilia hili.
Wewe ukipeleka huko hela zenu hampewi, si ndio unavyopewa, mnaambiwa. Ukienda kuuza sijui tatu. Uongo kwenye stakabadhi ya ghala ni siku hizi. Simesikia na Mtumbo alivyokusanya hela kwenye ufuta.
Walikuwa wanajitahidi sana kupata hela.
Na je, watu wa vyama vya ushirika hapa hawapo? Hapa kuna chama cha ushirika sasa kipo.
Sisi umwetu wanatutupa sana mheshimiwa. Kipo.
Kwa hiyo tutakachofanya sasa ni kufufua vyama vya ushirika ili kusudi haileti kwamba sijui makao makuu ya chama yako Madaba, nyinyi mpeleke mazao yenu Madaba. Yeye ndo atakuja huku kutafuta hayo mazao, atatafuta gara, atanunua, ataweka kwenye gara, ataleta pesa zenu.
Utakuwa umetuokoa. Hata hizo unazotaka eka 15 nitalipa.
Lazima tuelezane ukweli. Yaani sisi viongozi wa serikali tusipowaeleza ukweli, kuna mtu mwingine atakuja atakudanganya. Mnachosema ni kweli. Mimi nina shida. Na shida nataka hela. Alafu huyu jamaa anakuja ananiambia, bana unajua haya ukipeleka Songea. Sawa, Songea wanauza 2000, lakini usafiri, vibali, yani kila gari mageti yamejaa, ukifika kila sehemu geti linakamata. Kitu ambacho sio sahihi. Hata kama unataka kupeleka mazao yako, kwa mfano mazao yale kama ni mahindi, tani moja wala hata ulipi ushuru. Hayo unaenda nayo, yani kama eka, yani una tani yako hii unasafirisha, yani mtu akikukamata anakudai lipa ushuru, njoo kwa tutawapa hata.
No. Namba za simu tutokugea. Maana shida tunapata. Shida.